Asalamu alaikum ndugu zangu, habari za asubuhi. Poleni na mvua kubwa Dar es Salaam leo. Sikuwa nimepanga nizungumze jambo lolote kuhusiana na tukio la jana lililojitokeza pale uwanjani, kwa sababu kimsingi sikuona hoja wala haja ya kulizungumza, lakini nimeamua kulizungumza hili kwa sababu imetajwa Yanga kwamba tunataka kupewa ubingwa. Hiki ni kitu cha hovyo, ni kitu cha hovyo sana, ni dalili za uoga na ni nadhani mwenyekiti wa Simba hakutumia busara. Aidha walikuja na matokeo yao mfukoni, sasa baada ya kuona wameshindwa kupata matokeo ameropoka mwenyekiti. Kwa bahati mbaya sana, niseme lugha nyepesi, ameropoka. Hakuna uhusiano wa mtu kuzuiwa uwanjani, CEO wa Simba kuingia na Yanga kupewa ubingwa, yaani halina uhusiano wote, ni kuropokwa, ni kitu cha kuropokwa. Namheshimu sana mwenyekiti, kakaangu, nampenda na anajua hilo, lakini jana aliropokwa. Mi nikupeni mfano mitatu mikubwa ya kuhusu kuzuiwa uwanjani. Kwanza nianze na wake yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe, viongozi wenzie wakati wa kupewa medali na watu waliotakiwa wakachukue kombe la ligi kuu msimu uliopita, hakuwekwa na wenziwe katika listi na akalalamika. Hakuwekwa, alizuiwa yeye mwenyewe mwenyekiti, labda amesahau, wakati ni miezi michache tu nyuma. Lakini nikupeni mfano wangu mimi binafsi, kwenye mechi ya Ngao ya Jamii Simba na Yanga iliyochezwa mwanzoni mwa msimu huu Septemba, mimi nimezuiwa kuingia kwenye VVIP na kadi ninayo, na walinzi wamenizuia pale na wakasema tumepewa maelekezo usiingie. Mimi binafsi juzi, wala sio mwaka jana, wa juzi, mechi ya Ngao ya Jamii, na kadi yangu ninayo, sina mtoto, sina jambo lolote. Wakasema tumeambiwa tu wewe usiingie, basi hatutaki uingie. Naambia hii kadi yenye jina langu. Vurugu kubwa ametaka kuleta watu wanga, ngambia, nikashuka huyo kenda zangu kujikalia chini. Mimi sikutoa klipu, sikumrekodi mtu, sikusema Simba wanaandaliwa ubingwa, sikufanya jambo lolote, na viongozi wa TFF wanajua na viongozi wa bodi ya ligi wanajua mimi nimezuiwa pale VVIP. Zogo kubwa wakataka kuleta, kaambia second half wenyewe. Baadaye viongozi wasema sasa tumeenda kumzuia kwa nini? Wakanifuata, bwana, haifai, haifai. Basi nikaingia nikakata, nikapata karaa, nikaingia dakika 5, nikasema na ndio umeona chanzo chake cha mimi siku sitaki hata kwa VVIP, naenda kukaa na washabiki. Labda nikupeni siri, mimi nimezoea bila sababu yote, na najua mpango huo uliandaliwa na nani. Wanaolalamika leo wanasahau kwamba muda mchache uliokwisha uliandalia watu mazingira gani. Mechi ya Ngao ya Jamii hapa juzi tu. Leo unapata wapi nguvu ya kusema eti Yanga inaandaliwa ubingwa kwa sababu kuna mtu kazuiwa kuingia VVIP, tena ambaye hajafuata utaratibu? Mechi ya mwaka juzi Simba Day ile niloingia na Diamond Platnumz kwa helikopta. Nakupeni mfano mitatu nimwambia. Tumeshuka kwenye helikopta mimi na Diamond. Diamond kenda kafanya show kubwa ndefu, tumeshangilia na washabiki. Nimeenda kufanya utambulisho mrefu mkubwa wa muda mrefu, pengine labda kuliko utambulisho wote niliowahi kufanya. Nikatumia energy kubwa. Nimetoka pale ndugu zangu, Hebu fikiri na ule pilika pilika na mbilinge mbilinge za siku yenyewe ile. Ushachoka na akili, ushazungushwa na helikopta, akili yote maana helikopta nayo inavuruga ubongo. Nimeshuka chini. Ukitaka kuingia VVIP lazima utoke nje kabisa, yani nje kabisa ya, sio kwa maana nje ya uwanja, lakini nje ya jengo lenyewe.